Wakati mmoja mtoto wa mfalme alikuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kupata mwanamke mzuri ambaye anaweza akamuoa. Hivyo akamuru wale wafanyakazi katika jumba lao la kifalme kwenda kutangaza kwa wanakijiji kwamba mtoto wa mfalme ana tangazo ambalo anataka kuwaambia. Basi wafanyakazi wale walitoka kule katika jumba lile la mfalme na kuweza kuzunguka katika kijiji kutoa taarifa ya juu ya tangazo ambalo mtoto wa mfalme anataka kulitoa. Wanakijiji wakubwa kwa wadogo waliweza kukusanyika katika jumba lile la mfalme kuweza kusikiliza kwamba mtoto wa mfalme ana kitu gani anachotaka kutuambia. Kwa hiyo wote kwa pamoja walikusanyika katika maeneo yale ya mtoto wa mfalme, lakini kila mmoja alikuwa na shauku kuweza kujua mtoto wa mfalme ana kitu gani ambacho anataka kutuambia. Basi ghafla mtoto wa mfalme aliweza kutokeza katika mkusanyiko ule wa watu wengi sana. Kila mmoja aliweza kunyamaza kimya kuweza kumsikiliza mtoto wa mfalme ana kitu gani ambacho anataka kutuambia. Mtoto wa mfalme kweli alisimama katika maeneo yale na kuweza kuambia kwamba mimi nahitaji mwanamke mzuri wa kuweza kumoa. Na ukiangalia katika mkusanyiko ule wale watu wengi, kila mwanamke aliyekuwa katika maeneo yale alijiona kwamba yeye ana kila sifa ambayo mtoto wa mfalme kweli anaweza akamchagua na kuweza kumuoa. Lakini mtoto wa mfalme akaongeza sentensi, akawaambia kwamba kuna kigezo ambacho nitakitumia kusudi niweze kupata mwanamke huyu ambaye atakuwa ni mke wangu wa maisha. Basi kumbe mtoto mfalme alikuwa ameandaa baadhi ya mbegu za maua ambazo akawaamuru wale wafanyakazi wake kwamba wagaie kila mwanamke ambaye anaona anastahili anaweza kuolewa na yeye. Kweli wafanyakazi wale walichukua zile mbegu za maua na wakawagaia kila mwanamke aliyekuwa katika kundi lile la watu. Lakini mtoto mfalme pia akawaambia kwamba katika mbegu hizi ambazo nimeweza kuwapatia kuna jukumu ambalo nitawapa, na jukumu hili mtu ambalo atalikamilisha vizuri, basi mwanamke huyo ndiye ambaye nitamuoa. Kweli kila mwanamke katika kundi lile alikuwa na shauku kubwa sana kuweza kusikiliza agizo gani ambalo atalipewa juu ya zile mbegu ambazo walikuwa wamekabidhiwa. Hivyo mtoto mfalme akamwambia kwamba nimewapa mbegu hizi za maua, na baada ya mwezi mmoja mwanamke yote ambaye atakuja na ua mzuri sana kutokana na mbegu aliyokuwa nayo, basi mwanamke yule ndiye ambaye nitamuoa. Wanawake wengi sana waliokuwa katika kundi lile waliona kwamba hivi mtoto wa mfalme kweli anadhani sisi tutashindwa kuotesha ua hili? Basi kila mmoja akaondoka na kwenda kwake kuweza kwenda kuanza kukamilisha agizo alilokuwa amepewa na mtoto wa mfalme. Kweli baada ya mwezi mmoja kila mmoja alirudi sasa kuweza kumuonesha mtoto wa mfalme kwamba amepata kitu gani kutokana na ile mbegu aliyokuwa nayo. Kila mmoja, kila mwanamke waliokuwa wazuri sana aliweza kuja na ua zuri sana. Kila mmoja kwa ukimtazama alikuwa na ua zuri sana ambalo kweli mtoto wa mfalme angeamua kuweza kuchagua, angeweza kusema kwamba huyu ni mke wangu na huyu ni mke wangu. Kila mwanamke aliyekuwa katika kundi lile alikuwa akiangalia pembeni anamuona mwingine ana ua zuri zaidi ya kwake. Mwingine akiangalia pembeni anaona kwamba ana ua zuri kuliko hata mwanamke mwingine, kiasi kwamba anaona kwamba yeye ndiye ambaye ataolewa. Lakini wakati ule wanawake wakiwa wamekaa pale wakiendelea kushangaa kila mmoja amekuja na ua la namna gani, kulitokea mwanamke mmoja ambaye alikuja na kopo lilikuwa na mchanga, lakini juu yake kulikuwa kuna mbegu ile aliyokuwa amekabidhiwa na mtoto wa mfalme. Mwanamke yule alikuwa ni mwanamke mwenye aibu, lakini mwanamke aliyekuonekana kama ni mnyonge fulani. Basi alipokaribia katika kundi lile, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwisho kufika sehemu ile, kila mwanamke aliweza kumcheka na kumshangaa kwamba wewe kweli unakuja na kopo hili lenye mbegu, umeshindwa kuotesha hii mbegu ya ua kweli? Uko serious kweli? Kila mmoja aliweza kumshangaa na wengine walimcheka sana. Kwa hiyo mwanamke yule kweli ilibidi akae awe na huzuni kubwa sana kwa kudhani kwamba amefanya makosa au ile mbegu aliyopewa kuna kitu amekosea kusudi iweze kuota. Baada ya muda kidogo mtoto wa mfalme kweli aliweza kutoka ili sasa aanze kukagua ni mwanamke gani ambaye anaweza kamuoa. Mtoto wa mfalme alipita kwa mwanamke mmoja baada ya mwingine, akagua kila ua ambalo mwanamke yote alikuwa amelishikilia. Alipita kwa kila mwanamke, lakini alipofika kwa yule mwanamke aliyekuwa amekuja na kopo lenye mchanga na juu ya mchanga kulikuwa kuna ile mbegu aliyokuwa amekabidhiwa, akasema kwamba mwanamke huyu ndiye ambaye nitamuoa. Wanawake waliokuwa katika kundi lile walishangaa kila mmoja kwamba inakuwaje mtoto wa mfalme anamchukua huyu mtu ambaye hajaotesha ua, anatuacha sisi ambao tumeotesha maua makubwa mazuri na yanayopendeza. Kwa kila mmoja kwa anastaajabu kwamba ni kwa sababu gani amefanya hivi. Mtoto wa mfalme akamchukua mwanamke yule akapanda katika sehemu moja ilikuwa imeinuka juu, akamwambia kwamba zile mbegu ambazo nilikuwa nimwapatia, cha kwanza nilichokuwa nimekifanya nilizichemsha hizi mbegu kuua uwezo wa kuweza kuota. Hivyo nyie ambao mnajiona mmekuja na maua mazuri, mtakuwa mmenidanganya, kwa sababu inawezekana mmechukua mbegu zingine mkaziotesha badala ya zile mbegu ambazo nimezipatia. Na mwanamke huyu nimemchagua kuweza kumuoa kwa sababu ni mwanamke ambaye ameonyesha uaminifu, ni mwanamke ambaye ameonyesha kuwa kweli katika kile ambacho alikuwa anataka kukifanya. Na ndio maana leo hii nimeamua kumchagua mwanamke huyu aweze kuwa mke wangu.
Kweli basi mtoto wa mfalme aliweza kumchukua mwanamke yule na kuweza kuamuru wale wafanyakazi katika ile himaya yao waweze kuandaa sasa sherehe ya harusi na pamoja na yule mwanamke. Kweli katika kijiji kile kulitendeka sherehe moja nzuri sana, harusi iliyoweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, na mwanamke yule aliweza kuolewa. Sasa nataka ujifunze kitu gani katika kisa hichi kifupi ambacho nimeweza kupatia. Nikwambie ndugu yangu, katika maisha na utakutana na watu wa aina nyingi sana ambao watakushangaa kwamba kama mtoto wa mfalme jinsi alivyokuwa anashangiwa na watu kwamba wewe kwa nini umeamua kuwa hivi. Sasa hata wewe katika maisha yako, kwa uaminifu wako uliokuwa nao, watu wengi sana wanaweza kukudharau. Kwa uaminifu uliokuwa nayo, kuna watu wengi sana watakuona kwamba hauna thamani. Lakini nikwambie kitu kimoja, ni kwamba simama katika uaminifu uliokuwa nao, simama katika kweli uliokuwa nao katika maisha, kwa sababu huwezi ukajua kwamba katika kweli uliokuwa nao leo hii inaweza kukupa matunda gani makubwa katika maisha yako. Usitake kwamba kila mmoja aweze kusifia kwa sababu umekuwa kama wao. Jaribu kuishi katika kweli yako, jaribu kuishi katika maisha yako kwa jinsi ulivyo. Kama ni kitu fulani kinatakiwa kiwe hivi, jaribu kwenda jinsi kwa jinsi inavyotakiwa kuwa. Mtoto yule dada aliyekuwa ni mpole na aliyeamua kwamba aje katika kweli aliyokuwa nayo, watu wengi sana walimuona kwamba hayuko sahihi kwa sababu yeye aliamua kuja kwa kuona kwamba ile mbegu haioti. Lakini huyu mwanamke ndiye ambaye aliolewa na mtoto wa mfalme. Hata katika maisha yako kuna watu wengi sana wataona kwamba kitu ambacho unakifanya sio sahihi kwa sababu umeamua kuishi maisha yako. Lakini kumbuka, kuna siku ambayo utaona matunda ya tabia uliyokuwa nayo. Kuna siku ambayo utaona matunda ya kweli ambayo unaamua kuisimamia katika maisha yako. Hivyo usikate tamaa. Simama katika kweli yako, na kuna kitu fulani ambacho kubwa kitakuja katika maisha yako ambapo sasa watu wengine watashangaa, watasema kwamba kumbe huyu alifanya hivi, lakini kumbe matokeo yake yamekuja ni haya. Kuna watu wengi sana ambao leo hii watakucheka, lakini kuna siku wataupigia magoti na watakwambia kwamba kumbe wewe ulikuwa unafanya kitu ambacho ni sahihi. Kuna watu leo hii ambao wanakudharau kwa jinsi ulivyo, lakini kesho ndio ambao watakusifia na kusema kwamba wewe ni mtu muhimu sana katika jamii yetu. Naamini video hii itakuwa imekufunza kitu moja kizuri sana katika maisha yako. Je, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza katika video hii? Lakini cha msingi zaidi, share na wengine waweze kujifunza katika kisa hichi kifupi ambacho nimeweza kupatia. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.